Hey, yo, what's up? It's E trending ya Rick Media each and every day. Tunasambaza kipaza kujua what's going on kwenye industry ya muziki Bongo Flava, lakini entertainment ndo sisi, and that's why tunakwambia ya Rick Media ndo infotainment chamber. And it is what it is. Tayari tushafika kwa moja kati ya waandaaji wa muziki kutoka Bongo Tanzania, ambaye pia mimi naweza kumuita mwandaaji wa kimataifa kabisa, jamaa anayefahamika kama ABBAH Process. Here we get ABBAH. E bana bro, ni aje?
Hapo mambo vipi mzee?
Mzuka mzee, unyama tu.
Unyama baba.
Kama kawa bana. E bana, congratulations. Nimefika hapa nimeona umejipanga sana mzee. Naona sanitizer, naona vidumu watu wananawa, yani ambacho ni kitu ambacho sikutarajia pia kwa mazingira ya studio.
So, muhimu sana unajua tena bana, haya mambo ambayo dunia ina take action. Kwa nini sisi tusitake action? So lazima ukute ma sanitizer, lazima ukute maji ya kunawa, lazima hivyo tunajaribu kujikinga kidogo. Yeah.
Haina noma bana, hilo hongera, nimekupongeza tangu nafika pia. ABBAH bana, unafanya vizuri sana sasa hivi kwenye industry na sio sasa hivi, since way back. And nahisi kama tangu naanza all time. Kuna kitu fulani ambacho ningetamani kukifahamu. Kuna kipindi ambacho ulitajwa sana kurudia midundo kwa namna moja ama nyingine. Hii ilikuathiri kwa vipi na unaweza ukaizungumziaje?
Hiyo sikumbuki kama nishawahi kurudia midundo au nishawahi kuambiwa kuhusiana na issue kurudia midundo, labda wewe nikumbushe, mimi sikumbuki kiukweli. Sikumbuki kama nishawahi kutajwa kwenye kurudia midundo. Kurudia midundo hau kwamba kazi zimefanya zimefanana au nimechukua idea za watu.
Yani kulikuwa unatoa ngoma fulani ambazo zinafatana zinafatana, lakini beats kama zinaonekana kudunda mule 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 mule, akatoka sema au ndo flavor ya ABBAH, watu wanataka waitambue kwamba huyo ndo ABBAH, zile kuzima beat ding nini.
Sikumbuki, sijui, kwa sababu mimi kiukweli sijawahi kuwa na hiyo kashfa, ndo kwanza nasikia kutoka kwako. Yes, so sijajua hapo cha kujibu, lakini labda nitolee mfano wa nyimbo gani ambazo zilisha kufanana, lakini mimi I don't, yani kiukweli sikumbuki kama nishawahi kuwa na hiyo kashfa. Yeah.
Ya, kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa zinazima fulani hivi beat, yani watu wakasema ah, hii ndo mitindo ya ABBAH, analazimisha ije hivi kwake au vipi?
Yeah, kuzima of course, kuzima sio mimi tu. Watu kibao wanazima nyimbo katikati, lazima iende i break down kidogo ili sikio la msikilizaji lisimchoshe. Unajua wasikilizaji bwana wanasikiliza nyimbo mara kwa mara. Kwa hiyo mtu ukisikia mara kwa mara kitu kikiwa kinapiga tu hivyo hivyo kinakuchosha. Kwa lazima ifikie wakati labda kuna breakdown kidogo, muziki unapunguza baadhi ya instrument na vitu kama hivyo, muziki unakuwa poa. Yeah.
Sawa, turudishe darasani kidogo. Kuna tofauti gani kati ya kusample, kuchop na kukopi?
Kusample, kuchop na kucopy. Kusample maana yake mimi nimetumia mfano wako kutengeneza kitu chako, kitu changu. Yaani nimetumia kitu chako kwamba okay, alipiga aina hii ya muziki na mimi natengeneza aina ile ya muziki kwenye idea yangu. Hapo una sample. Kuchop maana yake yani unatumia sample za ule muziki, yani baadhi ya instrument kama ambavyo zimepigwa vile vile, unazichukua unaziingiza kwenye muziki wako kama instrument. Unazi vile vile, let's say labda sauti ya Darassa labda sijui nini nini, you know I like it, nataka kuchukua sauti hiyo nikailoop nikatengeneza tengeneza hapo na chop, nafanya chopping. Alafu pia umesema nini? Kusample shaongelea. Kucopy sasa unachukua exactly yani idea unachukua kama ilivyo, una paste kwako, na copy unakuja una paste. Hiyo ndo kupaste, yani ndo kucopy. Yeah, kwa kusample hivyo unachukua kitu cha mtu unakitengeneza kwenye idea yako, unakishape kwenye idea yako, una sample. Chopping ndio hiyo, unachukua nyimbo unachukua unajaribu kukatakata vipande unaviingiza kwenye muziki wako, ndio una chop, unafanya chopping. Kama kwenye hip hop zipo sana, unafanya sana chopping hip hop. Beat inalia tu kama sauti, unasikia sauti ya mtu inaimba kwa mbali, hizo ndo chopping. Yes, copy and paste ndio hizo, unachukua idea yako kama ulivyofanya, key sawa, mwenendo yani beat inadunda sawa, nachukua vile vile naweka kwangu. Yes.
Kati ya hivyo vitatu ni kitu gani ambacho umewahi kufanya na si mbaya kama tukafahamu ni kwenye ngoma gani?
Sampling. Sampling hizo zipo. Hizo zipo. Lakini yani kwamba kwa sababu tunaishi kwa sababu ya mifano. Kuna vitu hatukuvikuta tu duniani. Lazima uone kwamba kuna mfano wa kitu, suruali, ili kutengeneza suruali aina hii, kumbe kulikuwa na suruali ya chuma. Umeona before. Kwa hiyo wewe unajaribu kuchukua suruali ya chuma, wewe unaigeuza kwamba suruali ya chuma unaifanya kuwa suruali ya nguo ya kitambaa na vitu kama hivyo. So uliona ile idea ya suruali, ukajaribu kufanya kutia ubunifu, kikawa kitu chako. So hiyo ipo, lakini sio mimi sifanyagi sana kiukweli. Mimi nadhani nasikiza tu muziki tofauti tofauti. Kwa hiyo napata idea kutokana labda kwa sababu ya vitu ambavyo nimeshavisikiliza. So idea inayokuja siwezi kujua idea hiyo imekuja kutoka kwenye muziki gani exactly, lakini kwa sababu nasikia muziki tofauti tofauti inaweza kaniletea idea sometimes ambayo yangu the end of the day. Sio kwamba nasikiza nyimbo na mimi nafanya nyimbo kama hiyo na kwamba ile na sample hivyo, hiyo mimi I don't do that.
Kuna ngoma ambayo uliwahi kufanya chochote kitu alafu ikafananishwa labda ikakuletea kwaro kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, hamna. Ndio maana hata ulivyoniambia kuna ngoma ambazo nimefanya zinafanana, sijai kukumbuka kwa sababu mimi hata mimi mwenyewe najikataa sometimes. Yaani kwamba nafanya kitu, nikitaka kufanya kitu kingine sisikizi, yani mimi nikishatoa nyimbo sisikizi tena nyimbo yangu kwa sababu sitaki kurudia kitu ambacho nimekifanya. So najaribu kupiga shuti la mbali kabisa, yani naenda natokea huku. Ndio maana umeona hata muziki yangu yote na sound tofauti tofauti. Ukisikia sijui labda Gogaga, kusikia Gogaga ni tofauti na nyimbo nyingine na nyimbo nyingine sasa kufanya. Ukisikia sijui Malomboso, sijui Shilingi, ukisikia Darasa I like it, ukisikia Darasa sijui Maisha na Muziki, ukisikia sijui Asara Roho, ukirudi nyuma kidogo kwa Mario sijui Daku Gumu, tofauti, yani vitu tofauti tofauti, najaribu kujichallenge mwenyewe kuleta vitu tofauti. Yeah.
Sawa sawa bana, wewe unafanya kazi na wote bana, umefanya kazi na upande wa huku, umefanya kazi na upande wa huku, lakini pia ni moja kati ya producers ambao wamepata nafasi ya kutengeneza moja kati ya baadhi ya ngoma kwenye album ya Afro East, right?
Yes, sure.
Sawa. Haujawahi kukuletea ya changamoto yote labda kufanya kazi na wasanii wa huku na huku, ikizingatia kwamba sasa hivi kuna upinzani mkubwa sana na tofauti za wasanii kulingana na timu zao?
Kwa upande wangu mimi sijapata changamoto bado kwa sababu naamini mimi nimesimama kwenye positive area. Unajua ukiwa umesimama positive, kila kitu kinachokuja kwako kinakuta positive, kwa vitu vinakuwa poa. Lakini kuna mtu mwingine tayari yeye anafanya hivyo vitu alafu yeye anajibagua tayari. Kwa hiyo automatically situation inamvaa. Anaonekana kabisa kwamba wewe tayari ushanichagulia upande. Lakini mimi sina upande wowote, mimi niko neutral. Mimi nafanya kazi na msanii yoyote, nafanya kazi na upande wowote, sina upande. Mimi ndio upande. Yaani mimi mwenyewe ndio upande wangu. So ukiamua kuja upande wangu tutafanya vitu poa. Kwa hiyo yani kwamba sina kusema kwamba, kwa sababu mimi najua biashara yangu inamtaka kila mtu. Biashara yangu inataka kila media, biashara yangu inataka kila msanii sometimes. So nikijaribu kutengeneza matabaka, at the end of the day itanilimit mimi kwenye vitu vangu ambavyo nitataka kufanya. Kwa sababu najua kwenye kufikia malengo yangu nahitaji watu wengi, sio tu kwa sababu sio tu mimi peke yangu au watu ambao wanafanya nao kazi peke yake, lakini nahitaji watu wengi wengi wengi. So niliona kabisa na nilijua kabisa upande hautanisaidia, lazima niwe upande zote mbili. Yaani niwe kote kote, hata kama sehemu matabaka matatu manne, kote mimi niko. Yeah, that's all.
Kushiriki kwenye moja kati ya waandaaji katika Afro East album kumeongeza nini kwenye career ya ABBAH kama ABBAH?
Kumuongeza career kwa sababu unajua kama ngoma kama Pain ni ngoma kubwa. Harmonize ni big fish pia, ni msanii mkubwa. Anajulikana ndani na nje ya nchi, sio? Yemi Alade pia ni msanii mkubwa duniani pia Afrika, watu wanamjua tayari. Kwa kitendo cha yeye kufanya kazi na kitendo cha mimi kufanya kazi na wasanii hao wote wakubwa wawili ni it's a mileage, it's a big mileage kwangu kwa sababu watu wameweza kuona, lakini pia nimeweza kuonyesha upande wangu wa pili kwamba okay, I can change the sound. Naweza nikapiga sound hii pia. This is me. So nimejaribu kuonyesha naweza kufanya chochote ambacho naweza kufanya. Yes.
Mmekuwa mkilalamikia sana wasanii kutowapa credit na heshima zenu kama waandaaji. Kazi inakuwa kubwa sana, alafu producer kama vile apewe heshima yake. Hii umewahi kukutana na kilio kama hiki na kama kipo pia unakizungumziaje?
Vilio hivyo vipo kwa maproducer na vitu kama hivyo, lakini at the end of the day ukilalamika haitakusaidia kitu. Ukilalamika itakusaidia nini? Kwa sababu wewe ndo producer. So kama ni biashara yako, change biashara yako hiyo kwenye biashara ya kukulipa. Ifanye biashara yako ikulipe kama haikulipi. Ukilalamika mbele za watu utakuwa chizi kwa sababu okay, kama biashara hailipi kwa nini unafanya? Hilo ndio swali la mwisho la mtu mwenye akili atakuuliza. Wewe producer unalalamika muziki haukulipi. Kwa nini unang'ang'ania na muziki? Kama biashara haikulipi, achana nayo. So sometimes ni vile ambavyo wewe unatengeneza mazingira ya biashara kuwa biashara kwako. Ukitengeneza mazingira ya biashara kuwa rafiki, kuwa kutokuwa kibiashara, hiyo ni tatizo lako na majibu yake wewe unayajua. So hivyo mimi nasikiza hizo nyimbo lakini sijawahi kulalamika. Hujawahi kusema mimi naimba hiyo nyimbo kwamba muziki haulipi si nini nini. I'm just doing my thing. So unajua natengeneza biashara yangu vile ambavyo najua inatengeneza vipi.
Juzi kati bana, tunakumbuka Manwater alilia sana na Alikiba bana, wasanii wakubwa hawalipi. ABBAH amefunguka. Hivi kweli wasanii wakubwa hawalipi studio zenu?
Ngoja nikwambie ukweli. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanya kitu cha bure. Nakwambia serious kabisa. Kwa sababu hela ngumu watu wanajua.
Na binadamu sisi ni tayari tangia tumezaliwa ni tayari nitumie kitu gani kizuri, ni wabinafsi. Unajua binadamu sisi tayari sisi ni wabinafsi. Ukiniambia sehemu nilipe nitalipa, lakini kwa nitalipa. Ukiniambia nisilipe siwezi kukumbusha kwamba nilipe, ning'ang'anie nilipe. Ni watu wachache sana naweza kung'ang'ania. Maproducer wengi wanatengeneza hayo mazingira tayari kwa wasanii. Msanii anakuja anajua kusema huyu anataka mileage kwangu. Unaelewa vizuri? Mimi nafanya naye kazi. Wewe muulize kuhusu malipo. Yeye atakwambia anataka kulipa. Kwa sababu hamna mtu ambaye anapenda kutoa hela bro. Hela ngumu, watu wanatafuta hela, unaelewa kila siku. Watu tunakuwa tunakesha ma studio, tunafanya mabiashara tofauti tofauti kwa sababu tunataka kuwa na hizo pesa, sawa. Kwa hiyo mtu kutoa hela kirahisi rahisi inakuwa ngumu. Kwa producer, msanii akienda kwa producer anataka kufanya nyimbo, producer anakuwa anataka kufanya nyimbo kwa sababu ya mileage. Unaelewa vizuri? Kwa hawezi kuomba hela. Asipoomba hela, msanii hawezi kusema kwamba anataka kulipwa hela, anataka kulipa hela. Kwa hiyo ndio maana unajua watu wasanii wote ambao wamefanya kazi wakubwa wote ambao unajua wewe wote, nenda kaulize. Mimi sina muda wa kufanya kazi na mtu kitu bure.
So cost kama cost sasa hivi kwa ABBAH zikoje? Yaani msanii anapotaka kufanya kazi na ABBAH ni shilingi ngapi kwa sasa hivi?
Lazima alipie studio time na vitu vingine, taratibu zote zinafuatwa nyingine za revenue si nini, lakini studio time lazima alipe studio time nini. Kwa mtu anataka kufanya kazi aje ofisini.
So in general kama milioni ngapi? Najua uzito baba wa ofisi na kila kitu hapa tunaongelea mamilioni.
Afike ofisini ndo atajua. Afike ofisini. Mimi sijui bei.
Ila sio chini ya
Mimi sijui bei. Hata ukija studio kufanya kazi huwezi kuongea na mimi masuala ya bei. Mimi sijui. Mimi najua kufanya kazi tu, ofisi imeniamrisha fanya kazi. Nafanya kazi.
hapa kwa ABBAH kuna secretary kila kitu baba.
Yeah, mimi sijui masuala ya bei. Sijui.
Umekuwa mshikaji sana na Darassa bana. Hivi ushikaji wako na Darassa ni ukoje nje ya muziki?
He's my brother. Yani he's my bro and die nigga, unajua yani kwamba okay. Tuna moja, tuna mbili, tuna tatu. Bwana mimi na moja na mbili hivyo. Yani it's more than an artist to me. Yeah.
Unahusika kwa namna yote kwenye mirabaha ya Darassa yani?
Yeah, sure.
Sababu ni moja kati ya part ya management yake.
Yeah, exactly.
Imeanza kipindi gani hii swala?
Tangia ambapo tunaanza kuhustle, tunaenda mikoani, tunapiga show wenyewe, tunaandaa show zetu wenyewe Mtwara. Tunapiga show, tunagawana na vitu kama hivyo. So hivyo yani.
E bana, I like it, bonge moja la ngoma na amefanya poa sana. Mimi ningependa kufahamu ilichukua muda gani kuweza kuitengeneza mpaka kukamilika.
I like it, nilifanya beat, baada ya kufanya beat nilifanya mwezi wa 10, kama sio mwezi wa 9 mwaka jana. Nikawa na beat tunatembea nayo kwenye simu, naisikiza mwenyewe, nikisikiza naona kitu kikubwa. Yeah. Mwezi wa pili mwaka huu, mwezi wa kwanza mwishoni mwaka huu, nilienda kwa Darassa tukamsikilizisha beat. Actually sikutaka kumpa ile beat. Sikutaka kumpa ile beat kwa sababu nilijua labda hataipenda au iko tofauti na yeye. Aliposikia yeye akawaka. Bwana yeye hatari hatari hatari. Yeah, so tulikuwa na brother yetu mmoja anaitwa Fatah. Akasema bwana hii hembu hiyo beat ni kali sana, twendeni studio sasa hivi tukarekodi. Kweli kila mtu akaingia ndani ya gari yake, tukawasha magari, tukapita zetu supermarket, tukachukua drinks, tukaja studio, tukarekodi siku ya kwanza, kila kitu ilisha siku ya kwanza, tulimaliza siku ya kwanza tu.
Changamoto ilikuwa wapi yani? Kwa namna moja ama nyingine, changamoto huwa hazikosi.
Changamoto haikuwepo kwenye kufanya kazi kabisa kabisa. Yani kila kitu kilikuwa kwenye mstari kwa sababu tulirekodi sisi verse ya kwanza. Yeye aliimba Darassa verse ya kwanza, chorus akarekodi siku ya kwanza. Jamani kwenye nikamwambia kabisa bana, inabidi tupate mtu wa collab. Yani very clear inabidi tupate mtu wa collab. Kweli management ikasema kweli mtu wa collab itakuwa poa zaidi. Yeah, mimi nikamtafuta Sho Madjozi, nikaongea naye Sho Madjozi, akasema nitumie demo mimi niweze kuimba, nikamwambia no. Sisi sababu kwenye kikao tulivyokaa, nilivyokuja kuambia management wakasema hatutaki kuwatumia. Kwa nini tuwatumie kazi? Mimi nilikuwa naongea na Darassa. Kwa nini tuwatumie kazi? Darassa akasema bwana twende zetu kama vipi? Tukarekodi kule kule. So nikamwambia Sho Madjozi tunakuja huko huko. Hakuamini. Basi poa, mimi akatupa ratiba yake kwamba mimi nitakuwa USA si nini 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 siku fulani nitarudi nini poa poa. Kwa si kwamba yeye alisema atakuwa amesharudi South Africa. Sisi tukapanga safari. Darassa akaenda kivyake kwa sababu tulikuwa tuna mipango yetu mingine pia.
Sasa alienda kivyake baadaye, mimi nikaja siku mbili siku tatu, mimi nikaenda na mimi pia nikaenda. Nikampigia simu, bwana, sisi tumefika huku nini nini. Akasema, akashangaa, jamani mko serious kweli mmekuja? Tumekuja, tuko serious. Tukaenda studio tuka vibe, tulikuwa tunataka ile vibe ya studio. Tukaenda studio tuka vibe, tukarekodi verse naye tukamaliza, tukawa tumeua. Yeah.
Okay, tofauti na tumeona connection imetoka kwa ABBAH. Tofauti na Sho Madjozi, kuna wasanii gani wengine wa nje ambao una connection nao?
Bro, wasanii wengi, mimi si music producer bana. Na wasanii kazi zao si muziki, kwa sisi tupo kwenye sehemu moja. Wasanii wengi naongea nao mimi, wengi tu. Afrika naongea nao wengi.
Tungependa kuwafahamu hata watatu tu bro.
Wengi naongea nao. Sasa kwa nini nitaje watatu? Naongea nao wengi nakwambia. East Africa, Africa, wengi naongea nao, na chat nao, napiga story na vitu kama hivyo. Yeah.
Haya bana, tufahamu kitu kimoja, kuna utofauti gani kati ya kufanya kazi na Darassa na wasanii wengine? Kwa sababu inaonekana ngoma zake ambazo mkitoa tunafahamu kwenye maisha na muziki zinaenda mbali kwa wakati mfupi sana. Hii ni kigezo cha wewe kuwa moja kati ya part kwenye management ama kuna kitu gani cha ziada ambacho kinatumiaga kuonesha kwamba jamaa ngoma zake zinakimbia sana unapokuwa umefanya naye?
Yeah, unajua sometimes mtu huwezi kupanga sasa hivi hapa nikatengeneza hit song sasa hivi. Huwezi kupanga. Lakini mara zote mimi nikiwa natengeneza hit song, kwa sababu Darassa iko around, kwa sababu tunafanya kazi tunakuwa karibu muda mwingi. Kwa hiyo inakuwa rahisi vitu vizuri yeye kuanza kuwa navyo. Kwa sababu unajua, yes, so inakuwa hivyo sometimes naweza kufanya kazi hivyo. Wasanii wengine pia wapo wasanii ambao nimetengeneza nyimbo kali of course, lakini Darassa kwa sababu labda pengine nakaa naye karibu sana, lakini mbona nyimbo za wasanii wakali wengine kali bwana. Jux katoa Umeniweza, bonge la goma, na sasa hivi linafanya vizuri, sio bana? Watu kibao wanatoa kazi nzuri tu kali. Yeah.
Haina noma bana. ABBAH kama ABBAH hawezi kufanya kazi na msanii gani?
Mimi msanii gani wa Bongo Flava ambaye akishatoka tayari?
Yaani yeyote anayekutizama ajue kwamba aisee, kumbe mimi kama na hizi vitu siwezi fanya na ABBAH.
Msanii tu ambaye hajui kuimba siwezi kufanya naye kazi, ambaye hayuko talented. Lakini niko tayari kumsaidia msanii ambaye hajui kuimba, labda kumuelekeza, kumpa ushauri, lakini kurekodi naye haiwezekani. Yeah.
Haina noma bana. Umeanza na Marioo from the scratch, umefight sana kwa ajili ya Marioo. Marioo sasa hivi alipo amefanikisha kwa asilimia ngapi yani kwa wewe unavyomuona katika kufikia ndoto zake, wewe unavyoona?
Kwa ndoto zake sasa hivi ipo kama kwenye 70% hivi. Ametoka mbali sana Marioo, mbali sana. So ana kama 70% sasa hivi naweza sema hivyo. Na nadhani ataenda mbali zaidi ya hapo. Yeah.
Haina noma bana. Chibonge, moja kati ya ngoma zangu ambazo ni all time, yani bora kabisa kwangu mimi. Version ya kwanza alikuwa amefanya na HANSTONE. Kuondoka kwa HANSTONE chini ya mikono ya ABBAH kulikuathiri vipi wewe kibiashara?
Hakujaniathiri kibiashara kokote kwa sababu yeye alikuwa ni mtu tu kama watu wengine, na mtu anaweza kuwepo au asiwepo kwa muda fulani, so haikuwa shida, haikuwa tatizo lolote. Yeah.
Lakini uliwahi kutoa kauli za hapa na pale kuonesha kwamba da, kama vile haiko fair hivi yeye kuondoka. Ilikuwa walimuondoa kipindi fulani ambacho wewe bado unamhitaji.
Hapana, mimi nadhani yeye kipindi kile alikuwa ananihitaji zaidi mimi kuliko kumhitaji, kwa sababu yeye ni mdogo wangu. Najua kwa kipindi kile pengine labda mimi nadhani yeye alikuwa ananihitaji sana mimi kuliko kumhitaji yeye, lakini haikuwa tatizo. The end of the day mimi sikuwa naongea kwamba yeye ameondoka au vipi au vipi. Mimi nilikuwa najaribu kumwambia tu kwamba nilikuwa najaribu kumfundisha discipline, jinsi ambavyo binadamu wanaishi, kwa sababu dunia ndio hii. Utakutana leo, utamzingua leo mtu hapa, kesho utaenda hivi, utakutana naye hapo tena huyo mtu, au utakutana na mtu ambaye anajuana na huyo mtu. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira mazuri ya kibiashara na watu, sio kwangu of course mimi kwa sababu kama kwenye alivyoondoka bila taarifa, kusema kwamba labda, yani alivyokataa kufanya nyimbo, kufanya video yangu, alivyokataa kufanya video yangu, hakuwa na sababu ya maana ya kutofanya video, aliamua tu kutofanya video. Okay, mimi naweza kusema kwamba ni mdogo wangu, namuelewa, najua na sio bwana, so mimi naweza nikamsamehe. Lakini inakuwaje kwa mtu mwingine ataweza kukutana nao, watu wengine ambao atakutana nao kwenye biashara? Kila mtu ana principles zake kwenye biashara. Mtu mwingine anaweza kufanya action. So kitu ambacho mimi nilikuwa najaribu kusema ni kumfundisha tu kwamba bwana, hii sio sawa mdogo wangu, hichi sawa, hichi sawa, maisha yako hivyo. Yani hivyo, lakini sijawahi kusema kwamba nimemkasirikia yeye au nimemchukia. Sijawahi kumchukia, sijawahi kumkasirikia. Sina noma na yeye.
Aha, mlikuwa mnafanya kazi kishikaji kwamba unamsaidia as a brother ama mliwahi kuingia kwenye mkataba wote ule?
So far kulikuwa na mkataba, lakini yeye bado hakuwa signed kwenye mkataba honestly, kwa sababu ya hiyo alikuwa mdogo bado. Tulikuwa tunajaribu kuona kwamba anaweza, ujue, tunajaribu kumtengeneza psychologically. Mtu ukimpa mkataba kwa haraka haraka kwa hapo hapo anaona kwamba Inakuwaje, mbona kama jamaa wanatamana mimi au jamaa wanataka kunikaba, kunibana kwa sababu mimi sijui chochote na vitu kama hivyo. So tulikuwa tunajaribu kutengeneza mazingira kwamba tumuone kwanza. Anaweza kawa sisi tukamuingiza kwenye mkataba wakati sisi pia hatufai kitabia. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kumuona tu kwa sababu sisi hatukuwa na tamaa naye. Unajua vitu kama hivyo. So hivyo.
Turudi kwenye game. ABBAH kama ABBAH anajivunia nini kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sasa?
Kwenye muziki wa Bongo Flava najivunia vitu vingi kwa sababu tunaweza kuona kwamba muziki wa Bongo Flava unapiga hatua sasa hizi, lakini kwenye kupiga hatua sio kwamba muziki umepiga hatua wenyewe kama wenyewe. It means kuna watu nyuma ya muziki ndio maana muziki umepiga hatua. So mimi naamini kwamba mimi ni mmoja kati ya wanajeshi ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava kusogea. So na feel proud kwa sababu naona muziki wa Bongo Flava kila siku unakuwa mkubwa. Lakini pia nazidi kufanya kwamba okay, nazidi kutoa hiyo dhana ya maproducer kusema kwamba kama watavyosema kwamba producer sio ulipi na vitu kama hivyo. Mimi najaribu kuitoa hiyo dhana, ndio maana naona nafanya nachofanya. Fungua ofisi kubwa, nakuwa na wasanii, nafanya vitu vingine ambavyo vyote ambavyo wewe kama producer huwezi kudhani kwamba unaweza kufanya. Mimi nafanya hivyo vitu vyote. Ndio maana unaona nilikuwa na shoot videos na wasanii, mimi mwenyewe na invest kwenye videos na vitu kama hivyo. Yaani chochote ambacho unasema kwamba producer hawezi kufanya, mimi nataka kuonyesha kwamba producer anaweza kufanya even more. Yeah.
Unaonekana sana kwenye video za wasanii mzee.
Yes.
Hii ni kwa nini yani?
Kwa sababu wasanii wanapenda nionekane.
So watu wanasema kwamba ABBAH anapenda kuonekana.
Hapana, hapana. Lakini pia kwa biashara yangu hiyo branding inanisaidia mimi. Nahitaji, yani biashara yangu inataka hivyo vitu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inabidi nifanye. Yeah.
Nipe list ya maproducer watatu wakali kwa sasa hivi mnafanya vizuri Bongo. Najua utanijibu wengi wanafanya, so sitaki hilo jibu. Ningependa kujua list ya maproducer watatu wakali ukijitoa wewe.
Nikitoa mimi, maproducer hapo wakali wengi wanafanya vitu vikali.
Hilo nishalijibu.
Kuna kina Keys, kuna kina Kapipo, kuna kina Black, kuna kina D Classic, kuna kina Stukiz, kuna wasanii wengi wanafanya vizuri sasa hizi. I mean, wengi, yes.
Maproducer.
Yeah.
Haina noma bana. Msanii gani wa Bongo ambaye sasa hivi unahisi unatamani kufanya naye kazi na kama yuko pia anakuangalia aseme oya, ABBAH anakuhitaji bana. Kuna mdundo kama ukisikia unamuita hivi.
Mimi napenda kufanya kazi na mtu yote ambaye anapenda kufanya kazi na mimi. Yes, so mtu ambaye anatamani kufanya kazi na mimi, anapenda kufanya kazi na mimi, mimi napenda kufanya kazi naye. Yes.
Haina noma bana. Neno la mwisho kwa maproducer ili wabadili bana, waache kulalamika kwamba uproducer ulipi bana, kama ulivyosema mwanzoni, the way ambavyo unajibrand na nini. Hemu wape neno la ujazo ambao wanaweza wakaangalia pia wakafahamu kwamba wabadilishe vipi nao uproducer uwalipe.
Tuzidi tu kufanya kazi kwa bidii, lakini pia tujaribu kuangalia fursa tofauti tofauti za kwenye, kwa sababu hii biashara, kwa hiyo biashara hutakiwi kuifanya kama ulivyoikuta. Una nafasi ya kuongeza nyama kwenye kitu ambacho kama mtu alikuwa anafanya hivi, wewe pia unaweza kuongeza vile, ukaongeza vile, ukafanya tu biashara yako ikawa pana na vitu kama hivyo. Tusiangalie tu kwenye vile vitu ambavyo tumevikuta, tumeaminishwa kwamba watu walikuwa wanafanya hivi peke yake. Tuongeze tu mawazo, tufanye kadri ambavyo tunaweza kufanya. Yes, that's all.
Haina noma bana. Neno la mwisho kwa wasanii na mashabiki wa ABBAH Process mwenyewe na vitu kama hizo. Ila ABBAH, wait, nilisikia kama vile una wasanii wako sasa hivi.
Yeah. Sasa hivi na wasanii wangu na msanii wangu nimemtambulisha Baita, amefanya nyimbo na Maua Sama. Nyimbo inaitwa Give Me Love, nadhani ndo msanii wa kwanza mimi kumsaini katika under ABBAH Music. Yes, so hivyo. Lakini na imani kadri lebo itavyozidi kuwa kubwa, Mungu anavyozidi kusaidia, tunaweza tukaongeza vijana wengine zaidi na zaidi, lakini kwa sasa hivi tumeanza na mmoja. Yes.
Baita.
Baita.
Kwani akaanza na Maua Sama? Nakumbuka kwa HANSTONE alianza na Maua Sama then akakuachia Manyoya. What about huyu?
Kwa sababu labda pale ujue, kwenye chorus nilikuwa namuona mwanamke, na mwanamke kwa mtu ambaye alikuwa karibu na mimi alikuwa ni Maua. Yes, so nadhani hiyo ndio ilikuwa sababu, lakini yeah, hakuna kitu kingine tofauti chochote.
Kwa huyu unamwamini kwamba mtaenda sawa fresh?
Of course, huyu namwamini tena sawa fresh kwa sababu pia tuna mikataba na vitu kama hivyo, lakini mtu ambaye namjua, sijamjua leo wala jana. Ni mtu ambaye nimeanza kufanya naye kazi muda mrefu tangia mwaka 2013. Alinivumilia mimi, sio mtu yeyote alikuwa ananivumilia, at least niwe na platform niweze kumpush. Alivumilia miaka 8, miaka 7, so nimeona nina kila sababu ya kuweka nguvu zangu kadri ambavyo mimi nitakuwa naweza. Angekuwa na nafasi ya kwenda sehemu nyingine kwa sababu ni msanii mzuri, watu wengine wangeweza kufanya naye kazi, lakini nasema okay, mimi nita stick na ABBAH mpaka atakapoweza kufanya chochote, tutafanya na vitu kama hivyo tena sawa. So hiyo, yeah.
Kama ilivyo kiu ya wasanii wengi kufanya kazi na ABBAH, ndivyo ambavyo sasa hivi wakisikia ABBAH na wasanii ambao wanakuwa chini yake akianza na Baita. Ni kigezo gani ambacho kama atakuwa nacho mtu basi anaweza kafanya kazi na ABBAH kama msanii wake?
Kama ninavyokuambia, discipline, uvumilivu, hard working. Yani lazima msanii uwe unajituma kwenye kazi zako. Lazima uwe unajua una talent. Lazima uwe una yani hivyo. Yani uwe adabu na vitu kama hivyo, kwa sababu industry inataka vitu vingi vingi. Sio tu ujue kuimba, itaharibu kwenye biashara at the end of the day. Au utaenda popote, hamna mtu atakupusha, hamna mtu atakusupport. At the end of the day utaenda kudisappoint watu tu, alafu sio poa. Yeah.
Kabla sijafunga bana, mimi lazima niulize hiki swali hili kwa kila producer. Bana, nyie ndo mnaolalamikiwa bana, tunakosa wasanii wa kike bana. Nyie maproducer waharibifu sana. Hizi studios zina mambo mengi. Light kama kuta zingekuwa zinazungumza dada zetu
Hapana bana. Huyo kila kitu zinakwambia kwamba ni vile mtu ambavyo unataka iwe, kwa sababu kama producer, yani sio kwamba dada huyu atakuwa analazimisha kufanya hivi. Yes, lakini pia wajileta wenyewe, wanapenda wenyewe.
wanajileta wenyewe.
Lakini kama mimi hapa nasema ukweli kabisa, hujawahi kusikia skendo yangu yoyote natoka na mtu yeyote wa mwanamuziki, au ushawahi kusikia skendo hizo?
Hapana.
Una, kwa sababu ya tunakwambia biashara inataka vitu vingi. Yaani ili biashara uweze kusustain kwa poa, lazima kazi, straight up business. Kwa sababu okay, kama wewe ukiwa unatembea na mtu ambaye unafanya naye kazi, atakulipa?
Ngumu sana.
Ngumu, ndo nakwambia. Kwa hiyo hata pengine kama pengine kuna sababu nyingine ya kufeli, basi hiyo pia inaweza kuwa sababu nyingine ya kufeli kwa sisi maproducer. Kutotreat biashara kama biashara. Ukitembea na mtu ambaye nadhani ni bosi wako, anakulipa msanii, kwa sababu sio wasanii ndio mabosi zetu. Asipokulipa, ukiwa na mapenzi atakulipa vipi? Kwa hivyo, yeah.
Haina noma bana. Thanks for your time bro. Kama kuna chochote malizana nao shikaji.
Bana, nashukuru sana. Nashukuru watu. Yeah, bana, nashukuru sana kwa watu ambao wanasupport. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuletea vitu ambavyo wanavipenda. Tuombeane Mungu, tuombeane uhai, tuzidi kufanya vitu vingine vingi sana. Yes.
Hivi ngoma mpya unatoa lini bro?
Ngoma mpya ya nani?
Ya kuimba.
Ya mimi kama mimi? Very soon. Very soon. Simetoa Shibonge imefanya vizuri. Simetoa Shibonge imefanya vizuri. So Shibonge ni nyimbo kubwa sana. Kwa hiyo mimi saizi nataka nitoe nyimbo moja kubwa hatari, watu wategemee vitu.
Haina noma bana. Huyo ndo mnyama mwenyewe, mzee wa minyama, anaitwa ABBAH Process. Leo tumemtembelea mpaka hapa studio kwake. This is Rick Media E Trending kama kawa is kama kawa, we do it each and every day. So stay with us kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ, ama kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Ukienda pale like, share, comment, usisahau kusubscribe at Rick Media. Nyuma ya kamera kama kawa is yule mtu mbadi mbaya afai kabisa. The baddest mo, they call me KIDDE Kid the best. It is what it is. Stay with us.